Siku si nyingine, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumanne. Nakuja kumgudulia mbali kwamba saizi yako kukalia kipimbiga. Sofa lina wenyewe ili. Ukimwona Simbilisa anapiga kelele kwamba anaongoza ligi. Yanga hajacheza mechi hata moja. Hey.
Kitu gani kimekufurahisha kwenye mechi hii ya leo?
Kilichonifurahisha lile goli la MUDATHIR lile. Kwanza sasa hivi kwanza niite kwanza kon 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 kon. Ukipenda niite Pacome. Kitu kilichonifurahisha kitu cha MUDATHIR. Yule golikipa anamshangaa MUDATHIR na zile nywele zile za Kipemba zile. Kitu kimechup, yani kama yale mabomu. Anakuja kushangaa. Himo, unaona bana. Sasa lile goli lile, hata wewe dada nakushauri. Goli lile kama ulikuwa na labda benki anakusumbua sumbua mikopo, anataka sijui barua mjumbe mwenyekiti sio serikali za mitaa. Sasa kesho nenda benki na lile goli. Alafu ukifika pale kwa meneja wa benki, unakuwa unachezea simu hivi. Akisikia MUDATHIR, meneja akiona lile goli lile, unapata mkopo unaenda kutumbua maisha. Yaani hahitaji barua mjumbe mwenyekiti. Ile sisi tunapiga magoli ya Old Trafford, magoli ambayo unaonekana kabisa mashuti ya mbali, magoli ambayo yapo kwenye kideo, sio magoli ya papatu papatu, sio magoli. Mechi moja kitu cha 5. Yule kashinda mechi mbili goli 6. Yaani kila mechi goli 3. Why? Yaani msimu huu nisipofikisha, yani msimu huu mpaka nakwenda kutangaza ndoo kwa mara ya tatu, nisipofikisha magoli 1000 nimekaa pale magoli 1000 nayaona kabisa mimi. Ndio maana tuliwaambia sasa tusajili mchezaji mmoja mmoja wa kutetea nembo ya Yanga. Sisi tunasajili kikosi kizima kwa ajili ya kutetea nembo ya Yanga, na hizi sasa wameona no MAYELE, no Nabi. Yupo yule Gamondi, unaweza ukamwita Arsene Wenger yule upaa, tumetoa upaa tumeingiza upaa. Kwa hiyo tuwaambie mwendo wa mateka tu sasa hivi unakwambia tunakwenda mwendo wa mateka tu. Sasa nimempelekea salamu Jibuti siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumamosi, si Jumapili. Kwa alikuwa hapo ndani alikuwa anaona show ile. Mpaka Jibuti mwenyewe anakwambia au kaa vipi tungoe vitu tuondoke zetu kama alivyongoa Azamu alivyodundua gangapi huko akakimbia. Kwa hiyo na wasiwasi kwa Jumamosi, Jibuti anaweza silete timu uwanjani. Kwa pira hili burudani KMC mwendesha bodaboda Kinondoni jinsi lilivyompelekea moto. Yaani mpelekee moto, mpelekee moto. Mpaka nikamwambia usipige, maana tulitaka tuwapige hesabu kwa msimu mzunguko unaofuata naweza silete timu uwanjani. Hiki kitu cha 5 kina watosha. Kwa hizi ni salamu kuelekea siku ya Jumamosi. Naomba wana Yanga wote siku ya Jumamosi tuje tuligudulie mbali hili linani. Lijibuti tunaligonga gonga tena siku litamka lenyewe. Linataka tulizike kaburi la futi 6, futi 7, futi 8 au futi 10. Atamke mwenyewe tumzike kaburi la futi ngapi? Hapo aka JKT sasa wakati tunakwenda kusimama kwenye ligi hii, mpaka tunakwenda kuongoza, maana tukikigonga JKT tunaongoza ligi, alafu baada hapo ligi inasimama tuipisha timu ya taifa. Kwa JKT nitakwenda kukaonyesha kazi ya kwenda kujenga, kama kupaua nyumba, kujenga matofali. Hii ndio Yanga ya kimataifa ndugu zanguni. Simbilisi kaa mbali na moto huu unaunguza. Ebwa. Kitu iko. Ebwa.
Shukrani sana. Namshukuru Mungu wa mechi imeisha na tumepata matokeo mazuri kwa kweli. Yes.
Huu ni ujumbe gani kwa timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Tunaweza nikasema kitu kikubwa ambacho tumekishuhudia, sio sisi pekee yetu, hata wapinzani wamekiona. Ukija kuangalia wachezaji wa Azam wenyewe walikuwa wanaangalia mpira live kwa sababu ni uwanja wa kwao, nyumbani kwao. Kwa hiyo wenyewe walikuwa kwenye jukwaa lao wanaangalia mechi inavyoendelea. Kikubwa ambacho tunamshukuru Mwalimu Gamondi ni mwalimu ambaye anatambua nini ambacho inabidi kifanyike na mchezaji gani inabidi amchezeshe, kutokana na kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi na waliokuwepo wote ni level moja, anayeingia ni mtu na anayetoka ni mtu. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi anatumia akili kuangalia ni uwezo gani mchezaji alionao ili amwanzishe na yule ambaye ataingia kwenye kipindi cha pili aweze kuwa sawa na yule ambaye ametoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea leo. Tumepata goli 5, point 3. Ukiangalia ndugu zetu wa Simba tayari wamecheza mechi mbili, wanatuzidi goli 1. Mechi mbili goli 1 ndo wametuzidi, lakini sisi tumecheza mechi moja tumepata goli 5. Yes.
Kulikuwa na maneno kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga ni butu toka aondoke Fiston Kalala MAYELE.
Ndio.
Leo hii kwa namna ambavyo timu imecheza, umeridhika nayo kwa kiasi gani?
Ujue hizo dhana inabidi kwanza tuzifute ziweze kuondoka, kwa sababu ukiangalia Fiston MAYELE alikuwa ni mshambuliaji mzuri, lakini pia anapoondoka mtu haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wanakuwa na uwezo kama yeye. Fiston MAYELE tunamshukuru vizuri sana na ni mtu ambaye ameondoka kwa amani. Ukiangalia ndio kitu ambacho kinatakiwa kwamba unapoondoka sehemu usiondoke kwa kuharibu. Lakini pia usajili ambao umefanyika kama wakina Nzengeli, wakina Kibabage ni usajili ambao engineer mwenyewe aliona kwamba hao watu wanaweza kuwa Sehemu ya kufaidisha au kunufaisha timu kwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Fiston Mayele tunashukuru, lakini pia kuna vijana wengine wamekuja kama ulivyoona Aziz Ki msimu uliopita pia alicheza vizuri, japo alitupeleka mpaka kombe la shirikisho la CAF, japo hatukuweza kuchukua kombe, lakini pia sasa hivi amewaka, ni kama amezaliwa upya. Yes.
Licha ujio wa viungo kadhaa ikiwemo Pacome, ZOUZOUA, Max Nzengeli ambaye anatumika kama kiungo, lakini bado MUDATHIR Yahya ameendelea kushika namba ile ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukamzungumziaje huyu?
MUDATHIR Yahya kwanza, kwenye maisha ujue huwa tuna upinzani. Tunapomaanisha kwamba unaangalia we unatoka wapi. Ni kama we mtangazaji. Sasa hivi unanihoji hapa, mi Mtutu Mtutwe, we mwenyewe umekuja kufight kwenye maisha, unaona da hapa ni watu gani ambao nafanya nao competition kwenye masuala ya kuhoji. Unaona kabisa mimi mwenyewe inabidi nipige hatua niende sehemu fulani. MUDATHIR Yahya ni mtoto ambaye ametoka Zanzibar. Zanzibar ameangalia, je, ni washambuliaji gani au viungo gani ambao wako Tanzania ambao wanacheza mpira. Ameona kwamba kuna FEISAL. Je, ni kitu gani cha ziada ambacho mimi inabidi nifanye ili niweze kuwa kama Fei? Na mwisho wa siku ye MUDATHIR amekuja kupiga boli mpaka sasa hivi tukiangalia MUDATHIR Yahya, FEISAL no problem without FEISAL Young, no problem. Ni mtu ambaye anacheza mpira mpaka watu wote tunasema yes, huyu ndo alikuwa anatakiwa kuliko hata huyo FEISAL ambaye tulikuwa tunamwazia. Kwa hiyo ni kwamba yeye mwenyewe ameona kwamba inabidi afanye kitu kikubwa ili awaaminishe kwamba hata Zanzibar mimi naweza nikasimama mimi peke yangu, hata huyo FEISAL msiweze kumwaza.
Ni nani ambaye ni nyota wa mchezo wa hivi leo?
Bwana mimi kwa kweli nitakuwa mnafiki nisipompa maua yake Aziz Ki, kwa sababu uangalie ni mtu ambaye kiukweli kusema kutoka moyoni ni mchezaji ambaye alisemwa, sio kwamba tusifiche fiche, ni kwamba hakuzungumziwa vizuri msimu uliopita, lakini msimu huu ameuanza vizuri kuanzia kwenye kombe la haya mashindano ya kimataifa ya CAF. Ameanza vizuri na leo tena ameonyesha umwamba wake. Umeangalia KMC bro, wamehaha. Wamehaha. Yani wanahangaika tu kama mbwa ambaye amechoka.
Lakini wapinzani wenu wanasema pengine leo mlijiokotea kibonde. Maana mmeshinda goli 5.
Sasa tumejiokotea kibonde wakati KMC wenyewe ndo walikuwa wanatutamani. KMC ndo walikuwa wanatutamani, na kuna ndugu zao huko Wararoe kule na wenyewe walikuwa wanatutaka. Ninapozungumzia Wararoe mnanielewa. Wanywarubisi na wenyewe walikuwa wanatutaka, Walimakorosho walikuwa wanatutaka, au wote walikuwa wanatutaka, lakini mwisho wa siku ni kwamba limekuja kumdondokea huu mkusanya mapato. Kwa hiyo ndio kipondo amekutana nacho, inabidi atulie tu, kwa sababu yeye mwenyewe mtoto akilia wembe unampa, ukishamkata ndo anajua kwamba kumbe hivi vitu vingine sio vya kuchezea. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Mtutu Mtutwe.